Ni mashambulizi yanayosemekana kuwa mabaya zaidi kuwahi kutokea dhidi ya polisi tangu Kenya kujipatia uhuru wake. Uvamizi ambao ni pigo kubwa kwa idara ya ulinzi nchini baada ya kuuawa kwa maafisa wa kulinda usalama 42 walioviziwa na kuuawa na wezi wa mifugo katika eneo la Lomeroka huko Samburu. Tayari maafisa wadogo wa polisi wanaelekeza kidole cha lawama kwa kamishna wa polisi Mathew Tere na waziri wa usalama wa ndani Katoo Ole Metito kwa kupuuzilia mbali vilio vya maafisa hao wa polisi.
We are calling upon the Commissioner of Police to step aside.
What is the role of the Commissioner of Police? Is to give guidance. Really, when it comes to the nitty and gritties of the operations, you leave them to the commanders on the ground.
Kabla ya kuuawa kwa maafisa hao, inadaiwa kuwa wakubwa wao walipuuzilia mbali ombi lao la kutaka usaidizi wa dharura baada ya kulemewa na waasi hao waliokuwa wamejihami na silaha hatari.
Even the best trained army in the world, once it enters into an ambush area, it's an area which is well prepared by your opponent.
Wengi wa maafisa wa polisi waliopata majeraha waliachwa wakifa kifo cha polepole katika misitu na milima ya Suguta wakiwa na maumivu na majeraha ya risasi mwilini. Inadaiwa kuwa maafisa hao waliuawa pale walipoishiwa na risasi zao 20 walizokuwa wamepewa kila mmoja kukabiliana na waasi hao waliokuwa na bunduki spesheli aina ya M16 na makombora ya kudengua ndege. Wengi wao walikuwa makurutu ambao hawakuwa na uzoefu na ujuzi wa kutosha kukabiliana na waasi hao. Polisi wamekuwa na wakati mgumu wa kukabiliana na wahalifu kutokana na ukosefu wa vifaa spesheli, bima dhidi ya maisha yao na familia zao, mshahara mdogo, dharau na kutumiwa vibaya na wakubwa zao pamoja na wanasiasa. Idadi ya polisi waliouawa inazidi kuongezeka kila kukicha katika matukio mbalimbali ya kupasua moyo, huku Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga wakizidi kuonekana kuwa kimya na suala hili nyeti la usalama wa taifa. Kwa miaka na mikaka, maafisa wa polisi wamekuwa wakiuawa kinyama pasi na mtetezi, na hii leo wanawataka wale wote wanaojiita watetezi wa haki za binadamu kusimama kidete na kupigania maslahi yao badala ya kufyata domo wakati ambapo wanazidi kuuawa kinyama. Mohammed Ali, KTN Leo, Nairobi.